Mtakatifu anatuombea. Roho Mtakatifu hutuombea. Twende pamoja katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Biblia inatufunulia hapa juu ya mambo mawili makubwa ambayo leo tutayajifunza katika fungu hili yanayomwonyesha Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Eneo la kwanza, Roho Mtakatifu anatuombea. Roho Mtakatifu anatuombea ni jambo kubwa sana. Anatuombea kwa nani? Ni vizuri kujiuliza ili kufahamu. Lakini unaposoma Biblia vizuri, lazima ufahamu ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwombezi wetu wa kwanza anayetuombea mbinguni katika kiti cha enzi. Yesu Kristo anatuombea mbele za Baba wa mbinguni. Yeye anatupatanisha na Mungu wetu. Yeye ndiye kipatanishi kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi. Kwa hivyo akiwa mbele za Mungu katika kiti cha enzi, Yesu anatuombea mbele za Baba. Na Biblia inaenda mbali zaidi ya hapo. Sio tu Yesu Kristo anayetuombea, hata Roho Mtakatifu akiwa nasi hapa duniani, yeye anatuombea mbele za Mungu. Yesu akiwa mbinguni anatuombea. Roho Mtakatifu tukiwa naye hapa duniani anatuombea mbele za Baba. Sasa ukijifunza Biblia utaona Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo wanatenda kazi kwa pamoja na bila kupishana. Tangu uumbaji utagundua pale kuna utendaji wa neno la Mungu, kuna utendaji wa Roho Mtakatifu. Wakati wa kumtegemeza mwanadamu kuna utendaji wa Yesu, kuna utendaji wa Roho Mtakatifu. Wakati wa utolewaji wa amri 10 za Mungu kuna utendaji wa Roho Mtakatifu, kuna utendaji wa Yesu. Akiwa duniani Yesu anatenda, Roho Mtakatifu anatenda. Wanafanya kazi kwa karibu kabisa, na zote hizi zikifunua ya kwamba hizi ni nafsi za kiungu. Sasa Roho Mtakatifu anatuombea. Tena Biblia inasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika.